Bana, ni time nyingine tena tunakutana ndani ya kamati ya maadili. Popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Meru24 Channel. Kikubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Hii sauti ambayo unaisikia ni ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko Tory Nko. Of course bana, nipo na baba lao mwenyekiti wa kamati hii ya maadili kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha pale Instagram, lakini pia hakikisha unaingia kwenye akaunti zote za madhabahu ya Yesu at Fresh Spring Fellowship pale Facebook, au wakati mwingine pale YouTube andika tu Fresh Spring Fellowship au andika Kuhani Musa moja kwa moja utaziona akaunti zote za madhabahu. Hakikisha unaingia pale, alafu fanya jambo kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Imekaa poa zaidi. E bana, leo kwenye kamati ya maadili tupo na maswala mazima ya ndoa za jinsia moja, yaani ushoga, si ndio bana? Na wingu sasa hivi limetapakaa na kuna alama nyingi sana za hovyo ambazo zina presenti kwa chama chao. Tumeona watu wengi sana wakiamka hapa nchini sasa hivi wakiweza kupambana na kuweza kupinga vikali hayo masuala ya ushoga, akiwemo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe ni mmoja kati ya watu ambao ameonekana hadharani akiweza kupinga hayo masuala ya ushoga, lakini sio yeye peke yake tu, lakini pia tumeona baadhi ya viongozi wakubwa sana serikalini akiwemo makamu wa rais hapa nchini pia naye akiweza kupinga vikali kuhusiana na masuala haya ya ushoga. Sasa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha pia na yeye ni miongoni mwa wale wanaharakati wakubwa sana ambao wanapambana sana kuweza kutokomeza ama kuiondoa hiyo dhana katika taifa letu la Tanzania. Na hapa pia anazidi kutupa maelezo mengi sana juu ya ushoga na venye ambavyo vizazi na vizazi vitaathirika, jinsi gani ambavyo uchumi Mungu atakasirika na mambo mengine mengi ya kiroho, jinsi gani ambavyo uso wa Mungu tutaukosa kwenye maisha yetu. Imekaaje? Huyu hapa twenzetu moja kwa moja tukamwangalie.
Unashangaa watoto wako wa kike na wa kiume wanapandikizwa.
Amen.
Hawa watu wanaokuwa mashoga na wasagaji ni vitu havipendezi.
Yes.
Hata mwanaume yoyote ukimwambia, kwanza ni aibu ambayo ni kubwa sana.
Amina.
Lakini inatokeaje mpaka unaingia kwenye hilo dimbwi? Ndio maana wakati mwingine ni kweli tunakemea na tunavichukia, lakini njia rahisi ni kuwaombea watoto wako, kwa sababu wako shuleni kule.
Amen. Yes. Amina. Amina.
Huwezi kukagua wanafunzi wote wa kike na wa kiume ujue kwamba wako kwenye hali gani. Wengine wameshapewa mikoba ya uchawi, na wakienda shuleni wana ajenda.
Amen. Amina.
Kuna matukio shetani anatoa maagizo kabisa kwamba tunatakiwa kuvuna kizazi cha aina hii.
Amen.
Kwa hiyo kule kule shuleni anzeni nao.
Ndio. Amen.
Unashangaa hizo tabia watoto wanaanzia shuleni.
Amen.
Namshukuru sana Mama Samia kufanya maamuzi makubwa kwamba watoto wadogo hawaruhusiwi tena kukaa boarding kuanzia chekechea mpaka darasa la 4 nafikiri au la 5 kama sikosei,
Yes. Amen. Yes.
kwa sababu watoto wengi wa kike na wa kiume wameharibikia mule.
Amen. Amina.
Wengi ninaowahudumia na kuwasaidia humu, matatizo yameanzia boarding, shule, shule ambayo ina wanaume tupu.
Amen. Amina. Amen.
Unaona, kumsaidia mtoto wako wa kike asije akapata mimba akaharibikiwa ni kumpeleka katika shule ya wanawake tupu, girls tupu.
Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Lakini kule kule girls tupu ndio wanakomwanzia, wanamharibu.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
We unaona tu mtoto wako atembee aonekani na wanaume, watoto wa kiume, marafiki zake sio watoto wa kiume, lakini ghafla, sema amina ya radi, siku zinavyozidi kwenda unajivunia mtoto wangu ana marafiki na hivi na hivi, kumbe kashaingia kwenye mkumbo.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Niliwahi kwenda nyumba moja kwenda kusaidia hapa Kunduchi, sema amina.
Yes. Amina.
Mama mmoja alikuwa mkali sana na mtoto wake wa kike, anamlinda kweli, na amesoma shule ya girls tupu.
Amen. Yes. Amen.
Kumbe kule girls ameshaanza mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi wa mwenzake wa kike.
Amen.
Wanaishi pale Kunduchi, ni gorofa, watoto wanakaa gorofani.
Amen.
Mtoto amemhamishia binti wa kike chumbani kwake, anaishi ndani ya nyumba, wenye nyumba hawajui.
Yes. Yes.
Yule mtoto tu ana tabia kujifungia chumbani, ni kama anasoma hivi na nini, makompyuta na vitu gani. Kumbe yule mwanamke mwenzake ni mwanafunzi mwenzake. Mama akitaka kuingia chumbani, yule binti anaingizwa chini ya kitanda.
Yes.
Hawezi kulia chakula sebuleni, lazima achote apeleke chumbani.
Amen.
Kumbe akipeleka chumbani anampelekea mke wake. Sasa Mungu bariki hiyo siku.
Amen.
Amekuja wakati tuko pale Mwenge.
Yes.
Yesu akawa ameniambia nyumbani kwake kuna shida.
Amina.
Nikamuuliza, je, Grace ni nani? Asema ni mtoto wangu wa kwanza wa kike.
Amen.
Nikamwambia mtoto ana shida.
Yes.
Na ndani ya nyumba yako kuna matatizo. Ah, mchungaji, mimi naona tu yuko sawa, hana shida naona, lakini wewe kwa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu kwani yani mimi siwezi kusema lolote.
Amen.
Nikamwambia naomba nafasi ya kuja nyumbani kwako. Asema haina shida, hata kesho. Kweli kesho yake nikaenda, Yesu akanilazimisha nikaenda.
Amen.
Nimefika pale nyumbani, tuko sebuleni tunaomba.
Yes.
Akamuita yule binti, yule binti akawa anagoma kutoka chumbani. Akamvuta kwa nguvu. Walikuwa na ugomvi na mama yake, asema mama yake ampendi, ila baba yake wanapatana sana.
Amen.
Sema amina haraka.
Amina.
Sasa pale amekuja kwa kulazimishwa, akawa amekaa tu sebuleni, tunaomba, tunafanya hivi. Haoneshi ushirikiano wowote, kanuna tu, yani kama vile hataki kinachoendelea pale.
Amen.
Nikamwambia chumba, unafahamu kilichoko chumbani? Huko chumbani mnalala wangapi? Mama akasema hiki ni cha mtoto wangu wa pekee wa kike, analala peke yake mchungaji. Na hiki ni cha mtoto wangu wa pekee wa kiume, wako wawili, naye analala peke yake. Huyu yuko boarding, sema amina. Huyu hapa sasa wamefunga.
Amen.
Yule wa kiume alikuwa yupo, sijui ameenda wapi na baba yake. Huyu wa kike ndio yuko ndani.
Amen.
Nikamwambia hapana, huku wako watu wawili mchungaji. Kwa kweli mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi najua kwa kweli ni mtoto anakaa peke yake, labda ni jambo la ulimwengu wa kiroho Mungu kakuonesha, mimi siwezi kujua. Nikamwambia sio la kiroho, liko wazi.
Amina.
Yule binti kumnyanyua aingie chumbani kagoma.
Amen.
Nikamwambia mama twende. Nikamwambia funua kitanda. Yule mama aliruka akapiga ukunga. Sema amina.
Amina.
Asa mchungaji, naomba uniambie ukweli, labda mtoto wangu ni mchawi anafuga misukule chini huku, labda mimi sijui. Nikaambia huyu sio msukule, huyu ni mke wa mtoto wako. Mtoto wako ameoa mwanamke mwenzake, ana miaka 17 ameshaoa. Sasa kumtoa yule binti kule chini kaloa jasho.
Amen.
Anaambia we ni nani? Asema ni rafiki. Umeingia ingiaje huko ndani? Asema ule muda mnaotoka kwenda sokoni, baba ametoka, ndio siku nilimuingiza ndani ya nyumba.
Yes.
Nyumba ina kamera ina nini, lakini hawana tabia ya kufuatilia, wanaamini watoto wao.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nikamtoa yule binti nikamuuliza, hebu niambie hii tabia ulianzia wapi? Yule sasa ambaye ni mtoto wa yule mama. Yule mtoto wa yule mama akasema bibi yake mzaa baba ndiye amemuingiza kwenye chama cha kichawi.
Amen.
Na amempa kazi, anatakiwa asambaze usagaji na ushoga. Kwa hiyo yeye lazima awe wa kwanza kuwa dume na aoe ndani ya nyumba yake.
Amen.